Binti, samahani, eti washroom ni wapi?
Shikamoo.
Mbona unalia? Eh? Kuna nini? Na wewe pia ni mtoto wa mzee Kikala? Eh?
Baba, huyu ni binti yangu mimi. Ninao wengine warembo ndani chumbani kwao mule, wana adabu, wana heshima.
Hapana. Hapana. Ananishangaza tu anavolia.
Wewe naye kulialia muda wote tu, kujizeesha sura. Utasema mzee Mwina alikuwa babako mzazi. Sura yenyewe ya kizee bado unainanga na kuikunja kunja kila mara. We vipi?
Mama simuoni mama mdogo.
Unasemaje?
Na wasiwasi atakuwa ameondoka. Sababu ndio ulikuwa mpango wake mara ya mwisho.
Chooni mumwangalia? Na ndani je?
Pesa machokote hayupo.
Aya, hebu twende. Twende, hebu amka hapo twende bwana.
Jamani, mbona mmeniacha hapa sasa? Msalani wapi? Washroom ni wapi?
Shemeji, una lolote?
Hapana shemeji, nadhani ni kukupa hongera tu.
Hongera? Nadhani hongera tu.
Shemeji, unajua wewe ni mke bora sana. Nadhani mwanaume yote ulimwenguni angetamani kuwa ubavuni kwako.
Mbona hii nadhani ni nyingi sana shemeji? Au Abasi amekwambia lolote?
Hapana, hajaniambia chochote. Hapa ndio kwenu?
Hapo ndo kwetu, na hii ndo nyumba ya kwanza wazazi wangu kuanzia maisha hapa.
Na hawa waliokaa hapa ni ndugu zako?
Ni ndugu zangu ndio. Yule aliyekaa kwenye kiti mwendo yule ni dada yangu wa kwanza, anaitwa Mwadawa. Yule mwingine pale ni kaka yangu mdogo wetu wa mwisho anaitwa Hamadi. Na yule kijana anayetoka pale anavaa kofia ni mtoto wa kaka yangu wa kwanza.
Okay.
Wale wengine wale ni wadogo zangu.
Hongera sana shemeji. Nadhani wanakutegemea.
Jamani, mmenionea mama yangu.